E bwana, mmoja ya wachambuzi ndani na nje ya Tanzania wameweza kuzizungumzia timu zetu hizi Yanga pamoja na Simba Sport Club kutokana na timu hizo kuonekana bora siku hadi siku kwenye michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ambao wapo kombe la shirikisho, I mean Young Africans ambao wapo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Simba ambao wapo kombe la shirikisho. Timu hizi zimeweza kutabiriwa makubwa sana kwamba zinaweza zikafanya makubwa na mazuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu mtazamaji, pengine ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari au kuhabarika kila tupandishapo video zetu. Nikusihi mtazamaji wetu wa BeaTV usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Ni kwamba vikosi vya Simba na Yanga zilizotinga hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika kwa sasa viko katika mawindo kwa michezo ya awali ya hatua hiyo itakapo pangwa wakati ya Novemba 26 na 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini zikiwa na nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Wakati timu hizo zilizojiwinda na michuano ya hiyo mikubwa Afrika, BeaTV nimemulika wapinzani wote waliopangwa na wawakilishi hao wa Tanzania katika michuano yao ya ligi ya mabingwa na ndani iliyochezwa ya ligi ya mabingwa na michuano ya ndani iliyochezwa na kugundua kwamba wakipambana vizuri timu hizo zinaweza kufanya vizuri au kutoboa mbele ya wapinzani wa makundi waliopo, au sio bwana? Na katika ligi ya mabingwa Young Africans imepangwa kundi A na klabu kama vile Al Hilal ya nchini Sudani, yani Al Hilal Omdurman, MC Alger kutoka nchini Algeria na TP Mazembe kutoka DRC ya Congo. Young Africans iliyocheza michezo 10 imeshinda michezo 8 na kupoteza miwili ikiwa nafasi ya pili na pointi 24 nyuma ya watani wazao wa jadi Simba Sport Club inayoongoza na pointi 25, na kikosi hicho cha Jangwani kimefunga jumla ya mabao 14 na kuruhusu mabao 4. Al Hilal Omdurman ambayo itaanza kucheza na Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa kwanza kabisa kwa kundi hilo inaongoza ligi ya Mauritania, timu hiyo ambayo inaongoza ligi ya Mauritania na inashiriki kutokana na machafuko ya kisiasa yaliyopo Sudan. Imecheza michezo 7 na imeshinda michezo 5 na kutoa au na kutoka sare michezo miwili. Lakini katika michezo hiyo Al Hilal Omdurman imekusanya jumla ya pointi 17 ikiwa kileleni mwa msimamo baada ya kufunga mabao 15 na kuruhusu mabao 2. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman na Young Africans, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 26 saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Wapinzani wengine ni TP Mazembe inayoshiriki ligi ya DRC ya Congo, Linafoot, yani ambayo huchezwa kwa mfumo wa makundi, ambapo timu hiyo iko nafasi ya 4 kundi A na pointi 10 ikicheza michezo 5, ikishinda michezo 3, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Hao ni TP Englebert Mazembe Kungulu wa Lubumbashi. Mazembe ambayo sio wageni na Young Africans kutokana na kukutana na katika michuano hiyo katika ligi ya mabingwa, katika ligi ya DRC ya Congo imefunga mabao 10 na kuruhusu mawili hadi hivi sasa, ikiwa nyuma kwa pointi 2 tu na vinara wa ligi A ambao ni Central Lupopo yenye jumla ya alama 12. Hiyo ni rekodi fupi kabisa kwa vilabu ambavyo vinaenda kukutana na Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ukiangazia katika klabu ya Simba, ukiangalia katika viwango vya CAF, Simba Sport Club kwenye kundi lake, kundi A, ndio timu ambayo inaonekana kuwa bora kweli kweli. Ukiangalia Bravos ni timu ambayo hata haipo kwenye top 20 kwenye link ya CAF. Ukiangalia CS Sfaxien nao, ukiangalia kiwango chao kwenye michuano ya kimataifa hayuko vizuri, labda Constantinois ndiyo ambayo of course ina historia nzuri katika michuano ya kimataifa na probability kubwa sana kwa timu ambazo zitafanya vizuri kwenye kundi A, yani kundi la mnyama Simba Sport Club kombe la shirikisho, ni probability kubwa ni ya kwanza kabisa ambayo ina asilimia kubwa sana ya kufuzu kutokwenda hatua ya robo finali ligi ya kombe la shirikisho ni mnyama Simba Sport Club, lakini pia na Constantinois ambayo mpaka hivi sasa ndiyo ambayo inaongoza ligi ya Algeria. Kwenye ligi ya Algeria ndiyo ambayo inaongoza, na hizo ndizo timu ambazo zina probability kubwa sana ya kufuzu kutoka hatua ya robo ya makundi kwenda hatua ya robo finali kutokana na viwango vya CAF, lakini pia kutokana na performance kubwa ambazo imeweza kuzionyesha katika michuano ya ndani. Nikwambie tu kwamba mchezo wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mchezo wa kundi kwenye kundi A utakuwa ni Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 26 saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na Al Hilal Omdurman mpaka hivi sasa walituma ofa kwenye klabu ya Simba juu ya kuhitaji au kuomba uwanja wa Mo Arena kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini uongozi wa Simba ulisema kwamba uwanja huo bado mpaka hivi sasa upo kwenye marekebisho au upo kwenye matengenezo, hivyo bado haujakamilika. Hivyo mpaka hivi sasa Al Hilal Omdurman wapo nchini Libya kujiandaa kwa ajili ya kujiweka fiti kuelekea michuano hiyo ya kimataifa. Simba ambao pia mchezo wao utapigwa kati ya tarehe 27 mpaka tarehe 26 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kundi A, mchezo wa kwanza kabisa utakuwa ni Simba Sport Club dhidi ya Bravos kutoka nchini Angola, mchezo ambao utapigwa pia majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho au vipa, ni kitu gani ambacho vilabu vyetu vikubwa hapa Tanzania Yanga na Simba wataiwakilisha vipi Tanzania katika michuano ya kimataifa. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.